Karibu mpenzi mtazamaji katika siku ya Alhamisi ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ikiwa ni somo la 10, mipaka na masharti. Tufumbe macho tuombe. Uliye Alfa na Omega, tunasema asante kwa kuzidi kuwa pamoja nasi siku hizi zote, hata siku ya leo. E Mungu, tunaamini kwamba uko pamoja nasi pia hata katika mwongozo wa leo, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Siku ya Alhamisi ambayo ina kichwa cha somo kinachosema mipaka na masharti. Napenda tu kukumbusha kwamba bado tuko katika somo la 10, na katika hii somo la siku ya Alhamisi, mipaka na masharti. Kwa nini mipaka na masharti, na ilikuwa inazungumzia nini kuhusiana na mipaka na masharti? Karibu walimu wenzangu.
Asante. Katika mipaka na masharti, kwamba uliona masharti, kwamba masharti tuliona baadhi ya masharti yaliyotajwa, lakini hapa unaongezea kipengele kingine kinachoitwa mipaka. Kwamba japokuwa mipaka mingi ilionekana na tuna mifano yetu tunaipata kupitia kwa Yesu. Wakati tunasoma, tulikuwa tunajifunza ile mwongozo wa uliokuwa umepita ule wa robo ya mwisho ya mwaka 2024, tuliona mifano mingi ambayo Yesu alifanya, na kunafikia hatua kwamba kuna miujiza mingi alifanya, na wakati mwingine alikuwa hataki kufanya miujiza mingine kwa wazi. Miujiza mingine alifanya kwa siri. Na wakati mwingine alipita sehemu ambako kwamba hapakuwa na watu, kwamba hakutaka miujiza mingine idhihirike kwa watu, na ndio maana kwa wakati fulani aliwaambia kwamba wewe umetendewa hivi, usimwambie mtu yoyote, kwamba alikuwa anatengeneza mipaka fulani iliyokuwepo. Kwa mfano, ukisoma kile kitabu cha Marko sura ya 6 fungu la 5 anasema wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Kwamba mahali hapa alipokwenda Yesu hakufanya miujiza mingi, alifanya miujiza michache tu. Ni kwa nini? Mipaka, kwamba boundary iliwekwa, kwamba hata katika kazi ya Mungu anayofanya hafanyi Mungu katika uwezo wake wote kamili. Na ndio maana kama Mungu alikuwa ana intervene kwa kufanya kwa uwezo wake wote kamili, basi madai ya shetani yangepata nguvu kwamba anatumia uwezo wake wote. Na ndio maana tuliona katika juma lililopita wakati Mungu anamjaribu, alimjaribu akimwambia kama wewe ni mwana wa Mungu badili mawe haya yawe mkate, maana yake akitest ili kudhihirisha yale madai yake. Lakini pia Marko 9:29 anasema akamwambia, kwa namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Hili ni sharti linawekwa hapa, maana kwamba ili pepo ambao kwamba alikemea wanafunzi likashindikana, wakafanya jitihada na watu wengine wakakoseka kwamba ikashindikana kutoka. Yesu aliwaambia kwamba hii kwa staili hii la namna hii, hili mpaka mfanyeje? Hili mpaka muombe. Yaani mpaka muombe zaidi ndio inaweza kufanyaje? Linaweza kutoka. Maana kwamba kuna mapambano mengine ambayo kwamba ni lazima watu waingie kwenye maombi, kama ni ya mfungo, kama ni ya nini, ili kwamba kushinda nini? Kushinda pambano hili. Kwa hiyo katika simulizi hizi tunapewa mipaka pamoja na masharti ya pambano ambayo tunayaona katika muktadha huo pia. Asante.
Asante sana Mwalimu Henry. Karibu Mwalimu Mlekwa.
Asante, ninashukuru sana. Mipaka na masharti. Mipaka na masharti. Kama tulivyo mwalimu Henry alivyosema, Marko 6 mstari wa 5 na Marko 9 mstari wa 29. Zinaongelea Marko 6 tumeona inaongelea kwamba alishindwa kufanya miujiza katika kwa watu wa nyumbani kwake. Yesu alishindwa kufanya miujiza sehemu aliyozaliwa. Akasema nabii hakosi heshima isipokuwa kwao.
kwao
Maana yake nabii haiwezekani akakosa heshima ila tu kwao atakosa. Alafu hiyo Marko 9:29 inaongea nini? Ukisoma hapo kwamba haiwezekani kutoa nini?
Kutoa
isipokuwa kwa kufanyaje? Kwa kuomba. Ina maana, ndio maana tunaaswa kuisoma Biblia ili kujua password
ya kufungua.
Ya kufungua. Hivi inawezekana ukaingia humu kwenye jengo hili kupitia kwenye ukuta hapo?
Utapitaje?
Ndio tunachokifanya sisi. Unasema mwakani nitamiliki gari, nitamiliki hiki na kile, lakini kumbe Unasema nitamiliki bila password, maana unalazimisha kupitia ukutani uingie ndani humu. Ndicho tunachokifanya, kulazimisha kuingia wapi? Mbinguni. Mungu anataka tu, kwa namna hii anawaambia haiwezekani bila kuomba, kwa kukesha kuomba. Baadaye kuna sehemu utakuta tena anawaambia haiwezekani bila kusoma neno. Danieli alikesha anasoma nini?
Maandiko.
Neno. Kwa hiyo tunaona kwamba ni masharti muhimu sana ambayo lazima tuyajue ili kuweza kumpendeza Mungu. Na ndio maana kwenye masharti sasa ambayo mipaka na masharti, moja wapo ambao mtazamaji anatakiwa ajue kwenye somo hili kwamba masharti ambayo tunatakiwa tujue kabisa, shetani hajaruhusiwa kugusa uhai. Yaani atafanya namna yoyote, hajaruhusiwa kugusa uhai. Lakini kuna watu wameamua kumkabidhi uhai. Mtu anaenda kwa mganga anasema, Bwana, hata kama nife wewe nipe utajiri. Yaani anaofa, anajifanya kuwa offering. Nipe utajiri. Kwa hiyo mkataba kati ya huyu mtu na huyo mganga, Mungu anaingiaje?
Sasa hapo
Yaani Mungu anashindwa Mungu kutumia uwezo wake kwa sababu wewe mwenyewe umeenda unaweka contract. Halafu hapo hapo dakika za mwisho unagundua contract inakula kwako, unasema Mungu niokoe. Kama ukiokolewa, shukuru sana kwamba Bwana anakupenda. La sivyo mapema sana. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba ukisoma Warumi 8:18, hebu nisomee haraka hapo mwalimu.
Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu na ya sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakapofunuliwa kwetu.
Mateso ya sasa si Hivi unafikiaje mpaka unahesabu mateso ya sasa si kitu?
kitu.
Ni kwa sababu unajua kwamba ameshajua password ni kwamba haya mateso haimaanishi kwamba ameniweza. Ni kwamba tu yapo, ni uhuru wa masharti ya nini? Ya pambano.
Ya pambano.
Kwa hiyo yuko ndani, haimaanishi kwamba amenishinda. Paulo hebu nikumbushe mwalimu, ni nani aliyekuwa na mwiba mguuni?
Nani?
Aliyekuwa na mwiba mguuni akaambiwa sitautoa mwiba.
Alikuwa na?
Alikuwa na mwiba mguuni. Ni nani? Paulo. Alikuwa na nini? Mwiba mguuni, akaambiwa sitautoa mwiba, utakuwa nao, lakini ni kwa sababu ya utukufu wangu. Kwa hiyo ni maana yake ni masharti ya pambano. Kwa hiyo Mungu atutie nguvu. Mungu atusaidie. Unaweza ukasoma Ufunuo 21 kama uko karibu mwalimu hapo. 21.
Nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Nao Mungu Na mimi naweza kumalizia tu mtazamaji kwamba katika masimulizi haya yote mawili mwandishi anasema baadhi ya mipaka au masharti ya pambano yanayoonekana kuwa yamewekwa yanahusiana sana na mambo kama vile imani na maombi.
Kabisa.
Yaani haiwezekani kwamba unalazimisha, yani huna imani, sawa? Ndio maana aliyeponywa alikuwa anatokwa damu, aliambiwaje? Aliambiwa imefanyaje?
imani yako Imekuponya.
Imekuponya. Ni sharti lile. Kwa Mungu atusaidie katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina, amina.
Asante sana mwalimu. Kumbe tunaona kwamba kwa namna nyingine kuna masharti ambayo yanakuwa kimaadili yanatufunga sisi wenyewe. Kuna masharti ya pambano ambayo kuna muda mwingine wakati fulani yanaweza akaleta ukomo wa kile Mungu ambacho anaweza akafanya katika maisha yetu kutokana na jinsi ambavyo mazingira ya pambano tulivyotaka yawe. Kwa hiyo na sio tu kwa wakati wote, ni angalau tu kwa muda huo ambao wewe utakuwa umekubaliana na uchaguzi ambao haufai. Kwa hivyo kwa baadhi ya maovu yanaweza akaangukia katika milki ya muda wa kifalme wa giza, lakini ni tukijua kwamba ufalme wa giza ni ufalme wa muda tu. Basi napenda kushukuru mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa somo la siku ya Alhamisi. Basi niendelee kukaribisha katika siku ya kesho ya somo la kujifunza zaidi katika somo hili la 10. Endelea kubarikiwa. Basi tufumbe macho tuombe na Mwalimu Henry.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya kibali ulichotupatia. Hata wasaa huu sasa umetufundisha tena masharti na mipaka kwa ajili ya pambano.
Endelea kutufundisha na kutuelimisha, na tunajifunza tukafanyie kazi. Ni katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.